Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba mwandishi wa habari wa Marekani Evan Gershkovich atashtakiwa nchini Urusi kwa mashitaka ya ujasusi, waendesha mashtaka wa Urusi wamesema. Ripota wa Wall Street Journal ameshutumiwa kwa kukusanya taarifa za siri kutoka kiwanda cha kutengeneza vifaru cha Urusi kwa niaba ya CIA. Waendesha mashtaka wanasema atasimama katika mahakama ya Yekaterinburg, mji alikokamatwa mwezi Machi mwaka jana akiangazia vita vya Ukraine. Bwana Gershkovich, gazeti lake la Marekani linakanusha mashtaka huku Washington ikimtaja rasmi kama aliyezuiliwa kimakosa. Waendesha mashtaka wa Urusi walisema siku ya Alhamisi kwamba uchunguzi ulibaini kwamba mwandishi huyo alikuwa amekusanya taarifa za siri kuhusu uzalishaji na ukarabati wa vifaa vya kijeshi kutoka kwa kiwanda cha kutengenezea vifaru cha Urusi. Katika taarifa walimshutumu kwa kufanya vitendo haramu kwa kutumia njia za kula njama. Hii, waendesha mashtaka walisema, ilikuwa kwa maagizo ya CIA. Tangu kukamatwa kwake, Bwana Gershkovich amesalia katika kizuizi kabla ya kesi yake kuanza rasmi mjini Moscow, maili 1000 sawa na kilomita 1609 kutoka Yekaterinburg. Amekaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja na akipatikana na hatia anakabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela. Kukamatwa kwake kulikuwa mara ya kwanza kwa Urusi kumshutumu mwandishi wa habari wa Marekani kwa ujasusi tangu enzi za Usovieti. Ubalozi wa Marekani mjini Moscow umesema sababu za kuzuiliwa kwake hazina msingi wowote. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.